Katika balagha katika Qur'ani, Sheikh Idris, Qur'ani ametaja neno mbinguni katika lugha ya Kiarabu samaa, mufrad peke yake na jama. Samaa ni moja, samawati utaona. Katika Qur'ani huwezi kuona amekuja ardhi mmoja tu mufrad, huwezi kuona katika Qur'ani aradhina haipo, yani ardhi kwa jamu huwezi kumuona, unaona ardhi tu moja. Lakini katika hadithi imekuja aradhina. Ulama wanasema katika faida yake samaa, Qur'ani kama inaweka neno samaa inakusudia juu. Mara nyingi anaweza kukusudia mbingu ambaye saba, lakini mara nyingi anakusudia juu tu. Mfano katika Sheikh Idris, unajua aya Mungu anasema ewe nani anakushusheni kutoka mbinguni maji mvua? Ni Allah. Ametumia neno samaa. Samaa maana yake juu. Mvua inatoka katika mawingu, haitoka katika mbingu ambaye saba. Lakini kwa nini Allah Taala katika Qur'ani hajataja neno ardhi kwa jamaa? Ulama wana kauli nyingi sana. Kauli ambayo mimi naona munasib, wanasema al-ardh, mbinguni ina utukufu, inaishi Jibril na malaika, ardhi hakuna kitu. Na wengine wanasema pana, neno ardhi Kiarabu jamaa yake ni ngumu, aradhina itakuwa kusoma Qur'ani itakuwa ngumu. Ama yamliku sam'a wal absar. Vile vile Sheikh Idrisa, huwezi kuona katika Qur'ani neno kusikia, sikio, Allah anataja kwa wingi, never. Al-asma' huwezi kusikia, sami'un basir, as-sam'a unasikia, lakini asma' kwa wingi huwezi kusikia. Kwa nini? Ulama wanasema kawaida mtu wakati anasikia kitu hawezi kusikia yani sauti au kauli zaidi ya moja mara moja. Mfano wewe, si mimi hapa naongea na wewe Sheikh Idris, na waje kijana mmoja hapa aongee na wewe hapa hapa, huwezi kusikia, utabah nyamaza, acha nisikie hapa.
Utashindwa kushika moja.
Sasa kawaida sikio anasikia kitu, maana Qur'an imekuja sikio yuko mufrad moja tu, lakini absar Qur'an imekuja mufrad, imekuja jama. Absar maana yake mtu anaweza mara moja kuona kitu tofauti. Au mimi nakuona wewe, naona hii, naona kitu nyingi mara moja.